Ilikuwa tupate pointi 6, lakini pointi nyingine 2 tumedhulumiwa.
Mwanzo mwisho. Asante kwa Sports Lady Ray Kavisha ambaye amewakilisha vyema hapa holiday season, kwa kidogo mapumziko na nini, lakini taarifa zinaendelea kukufikia na hakikisha kwamba Ray Kavisha na simamia mpango huo. Ikitokea kidogo kuna mengine yanaendelea, kwa hiyo anakuwepo hapa. Haya, mwanzo mwisho nimerejea na Jumatatu tumeianza wiki mpya na taarifa mpya za moto moto zinakufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Leo ni kazi moja tu kuhakikisha kwamba kumaliza kazi na biashara inaisha mapema kabisa majira ya saa 10 pale ambako mchezo utapigwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Nazungumzia mchezo ambao Young Africans watakaribisha Biashara United kutokea pale mkoani Mara. Tutamsikia hapa Charles Boniface Mkwasa Master akizungumza ama alizungumza mapema jana kabla ya mchezo siku hii ya leo, lakini pia Papy Kabamba Shishimbi ambaye jana pia alizungumza wakati akiwa mazoezini wakijiandaa na mchezo wa siku hii ya leo dhidi ya Biashara United kutokea pale mkoani Mara. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa zetu kwa ukaribu na rahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Unaruhusiwa kumkaribisha mtu mwingine yote wa karibu pia, kwa pamoja tukafahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Young Africans imeendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa mwisho kwa mwaka huu 2019 ambako wanaenda kumalizana na Biashara United kutokea pale mkoani Mara muda mchache majira ya saa 10 za jioni, ambako mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Young Africans imerejea kutokea nyanda za juu kusini ambako ilisafiri na imefanikiwa kuweza kucheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Mbeya City na ukamalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0, na mchezo wa pili ulienda kupigwa katika uwanja wa Samora baada ya kuhamishwa kutoka kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya ambao ulionekana ukidhi tena vigezo ama ukidhi viwango baada ya kuweza kuharibika kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha sasa hivi. Badala yake mchezo ukahamishwa katika uwanja wa Samora pale mjini Iringa. Hivyo Young Africans pamoja na Tanzania Prisons ilibidi waweze kusafiri wote kwa pamoja mpaka pale mkoani Iringa. Mchezo ukamalizika kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Patrick Siboma na PS Machine, na mpaka dakika 90 zinamalizika Tanzania Prisons walishindwa kabisa kuweza kuchomoa bao hilo ambalo liliwekwa kambani. Mchezo ambao ulikuwa na ushindani wa hali ya juu sana, lakini pia mchezo wa kimbinu ambao ulichezwa huku Tanzania Prisons wakionekana kuwa wagumu sana katika kila idara ama katika kila eneo na kuwafanya Young Africans kuondoka na baadhi ya wachezaji ambao waliweza kujeruhiwa kwa sababu ya aina ya mchezo ambao walikuwa wanaocheza, wenyewe wanaita physical game. Ilikuwa hivyo kwa mujibu wa Charles Boniface Mkwasa. Sasa wanaenda kuwavaa Biashara United, wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, na baada ya hapo sasa tutasubiri siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza ambako litapigwa pambano la watani wa jadi kati ya Simba Sports Club na Young Africans kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na maandalizi yanaendelea ama maandalizi yako vyema kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi ambao utapigwa siku ya tarehe 4 kama ambavyo nimeweza kukwambia. Sasa Young Africans kupitia kwa kocha mkuu mzungumzia Charles Boniface Mkwasa anasema kwamba ushindi ambao wameupata kwenye ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons umewapa nguvu ya kuweza kujipanga kuweza kuikabili vyema Biashara United siku hii ya leo katika mchezo ambao unachezwa kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Na Mkwasa baada tu ya kikosi chake kuweza kuibuka na matokeo ushindi wa bao 1-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Samora pale mkoani Iringa na kupanda mpaka nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu, kwa maana kwamba kabla ya michezo ambayo imechezwa siku ya jana, nazungumzia siku ya Jumapili, Young Africans walikuwa katika nafasi ya tatu, lakini baada ya michezo ya jana kuchezwa, Azam FC imepanda mpaka nafasi ya tatu, huku Namungo FC pia na yenyewe ikipanda katika nafasi ya nne, Young Africans ikishuka tena kwenye nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya michezo ya jana. Maanake ni kwamba kama Young Africans sasa wataingia mchezoni dhidi ya Biashara United siku hii ya leo na wakafanikiwa kuweza kuifunga Biashara United ama wakapata matokeo dhidi ya Biashara United, maanake ni kwamba watafikisha alama 24 na watarejea katika nafasi kama sio ya tatu basi itakuwa na nafasi ya pili, kwa sababu Kagera Sugar wako katika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 24, lakini magoli ama idadi ya magoli ikiwa ni 5. Kwa hiyo Young Africans kama watapata faida pia ya magoli kuanzia mawili na kuendelea, basi watapanda katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambako Kagera Sugar sasa watashuka katika nafasi ya tatu, halafu Azam FC watarudi katika nafasi ya nne, halafu Namungo atarejea katika nafasi ya tano. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwa Young Africans, na kama ambavyo wenyewe wanasema nia yao ama lengo lao ni kuweza kuchukua ubingwa kwa msimu huu 2019 2020. Na Mkwasa akakiri kwamba wanachukulia mchezo huo kama fainali kwa kuwa ni moja kati ya timu zinazoonyesha ushindani mkubwa na kutafuta matokeo hususan kwenye viwanja vya ugenini pale ambapo wanakuwa wanacheza ama kila timu ambapo inakuwa inakutana na timu hizi haswa ambazo zinatokea nje ya jiji la Dar es Salaam zimekuwa zikikamia. Biashara United haifanyi vizuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ipo katika nafasi ya 15 na alama zake 15 kwenye michezo mitatu ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huenda Young Africans ikawa na kazi rahisi sana kwenye mchezo ama ikapata matokeo kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo na ikaongeza alama zake na kuweza kujikita katika nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo huo ambao uliopita walicheza kwa kiwango cha juu na kumiliki mpira na walitengeneza nafasi nyingi katika kipindi cha kwanza, lakini wachezaji wake walikosa umakini na kushindwa kuweza kumalizia nafasi za mabao ambayo yangewafanya kuweza kumaliza mchezo katika kipindi cha kwanza. Zungumzia kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambao walicheza na Biashara United nafikiri kwenye msimu uliopita, lakini sasa wanaenda kukutana tena na Biashara United kwenye mchezo huo siku hii ya leo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, Charles Boniface Mkwasa Master alizungumza kabla ya mchezo, azungumzia jana wakati wakifanya mazoezi kujiandaa na mchezo siku hii ya leo, na akazungumza baadhi ya masuala kadhaa, lakini pia namna ambavyo wameweza kujipanga kuweza kuwakabili Biashara United. Master Charles Boniface Mkwasa.
Ilikuwa tupate pointi 6, lakini pointi nyingine mbili tumezulumiwa. Lakini niseme tu kwamba timu imerudi salama jana mchana, na tumepata injuries nyingi kidogo kutokana na namna ambavyo tumecheza na timu ya Prison. Walikuwa wanacheza vile physical game, lakini wameanza kurecover na wanaendelea na mazoezi mepesi mepesi, na kesho tunacheza na timu ya Biashara kutoka Shinyanga, Mwanza, Musoma, ambao wao wako wanasubiri sisi tu hapa. Sisi tumetoka safari, kwa hiyo ile distance na uchovu, lakini tumejaribu kucounter ili tuweze kujipanga vizuri tupate, kwa sababu tunaomba tupate pointi 3 kesho muhimu, ili tuweze kusogeza katika benki ya balance ya pointi zetu.
Mwanzo mwisho, Charles Boniface Mkwasa Master mmemsikia amezungumza hapa moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huu muhimu kwa siku hii ya leo. Tayari nimeshakwambia umuhimu ambao unahitajika na kile ambacho Young Africans wanatakiwa kuweza kukifanya ili kuweza kupata matokeo ya ushindi ama kuweza kuibuka na ushindi na alama tatu. Kama watafanikiwa kuweza kufunga mabao hata mawili, maanake ni kwamba watakuwa wameongeza idadi ya magoli yao na watawashusha Kagera Sugar kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa Papy Kabamba Tshishimbi pia nahodha wa kikosi hicho cha Young Africans alizungumza na yeye jana hiyo hiyo wakati akiendelea na mazoezi kabla ya mchezo wenyewe siku hii ya leo, na baadhi ya mipango pia na namna ambavyo wameweza kujiandaa kuelekea kwenye mchezo huo. Papy Kabamba Tshishimbi alizungumza na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Sisi tumepanga vizuri, tumejipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya jana ya kesho, tumejipanga vizuri na timu yetu.
Lakini kwa ujumla labda mikakati yenu ikoje ukiwa kama nahodha mnaenda kupambana na Biashara, mmetoka nyanda za juu kusini, mmepata alama 4, kesho mnaingia na mikakati ipi?
Sisi kesho, mechi yetu ya kesho ni muhimu sana kwetu kwa ajili ya kupata pointi 3. Unajua tunapambana kwa msimamo wa ligi, tunaangalia fasi tupo, sio fasi kama timu kama Yanga tulipo, lakini tukipata pointi 3 itatusaidia kwa kupata confidence kwa msimamo wa ligi, tutakuwepo vizuri. Tunakuja kesho kwa kupata pointi 3.
Kazi ni moja tu, kuweza kuhakikisha Young Africans inapeleka furaha kwa wananchi kwa kuweza kuibamiza Biashara United na kuifanya timu hiyo kuweza kuchukua alama zote tatu muhimu. Na kama ambavyo alizungumza ama umemsikia hapa Charles Boniface Mkwasa Master akizungumzia kuhusiana na baadhi ya wachezaji pia ambao walipata majeraha kidogo kwenye mchezo wa mwisho ambao walicheza pale mkoani Iringa, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji walijeruhiwa, lakini amezungumzia kuhusiana na wachezaji hao. Kwa hiyo kikosi manake tuna imani kabisa kwamba kitakuwa kiko fiti ama kitakuwa kiko kamili na kuweza kuwakabili Biashara United ambayo haijafanya vizuri kwa msimu huu au inaonekana ikisuasua kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na pengine Young Africans wakapata urahisi ama wakatumia faida hiyo, lakini pia wakatumia faida ya uwanja wa nyumbani ambako watakuwa wakicheza na Biashara United. Tunachosubiria ni majira ya saa 10 yatakapoweza kufika, basi tutafahamu, na baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika, tutajua kwamba ni nani ambaye ameweza kuibuka na matokeo ya ushindi na alama tatu zimekwenda kwa nani. Cha msingi na muhimu zaidi, usikae mbali na Voice Kitaa TV kwa sababu itakuwa na kutaarifu taarifa na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo kati ya Young Africans ambao watawakaribisha Biashara United kutokea pale mkoani Mara. Yache maoni yako hapa, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi. Young Africans dhidi ya Biashara United, tunautazama huu mchezo, una maoni gani ama unautazamaje? Je, Young Africans wataendeleza ubabe mbele ya Biashara United baada ya kuweza kuibamiza Tanzania Prisons na sasa ni Biashara United? Lakini pia tunakitazama kikosi kwa namna ambavyo kimecheza kwenye michezo ya hivi karibuni. Nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia mwanzo mwisho. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziwe zinakufikia kwa urahisi na ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema.